Uongozi ndio utakaojenga sera, uongozi ndio utakaojenga watu wetu. Sisi tumewafanya wawe maskini badala ya kuwa matajiri. Unamnyang'anya mtu ardhi, unasema analipwa fidia, unampa mgeni anajenga hoteli, yeye huyu unamtia kwenye umaskini wa maisha. Mnajua nyinyi, sisi sera ya chama chetu tunasema kwa mfano kwamba kwa nini umnyang'anye mtu ardhi yake? Huyu tayari Mungu keshampa neema, muwezeshe hii neema aweze kuitumia, yeye apate, mgeni apate, na serikali ipate. Ndio mtazamo wetu, ndio tunavyoiona kwamba huyu mtu, serikali kwenye ardhi ya huyu mtu akiikodisha kumpa huyo mwekezaji, serikali inatoza kodi. Kwa nini umnyang'anye yeye useme uikodishe wewe serikali? Kisingizio ardhi mali ya serikali. Lakini hakuna sheria iliyosema hivyo jamani. Sheria inasema ardhi ni mali ya umma. Serikali inaweza ikachukua ardhi kwa jambo la maslahi ya umma. Kumpa mtu akajenga hoteli si maslahi ya umma, ni maslahi ya kibiashara. Ndio maana sisi tunasema mtu mwachie ardhi yake, tutengeneze mazingira akodishe. Kama haimtoshi mwekezaji, basi hawa wawili watatu wakodishe kwa pamoja, wanazopata kila mtu, huyu atoze kodi. Kama asilimia 15 iliyopo haitoshi, tuweke 30, tuweke 40, lakini na yeye apate, ili tusimtie kwenye umaskini yeye na vizazi vyake.
Ana kipato.